Kutokana na uelewa mdogo wa sheria ya mifugo na nia ya serikali kuitambua mifugo yote hapa nchini, baadhi ya wafugaji wamekuwa na mitazamo hasi, ikiwemo kutaifishwa kwa mifugo yao, huku wengine wakiomba kupatiwa elimu ya kutosha kuhusu mpango huo wa serikali. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Wakiongea na mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo, baadhi ya wafugaji katika kijiji cha Mvua na Magogoni wamesema serikali haijakaa kutambua mifugo bila chapa kama inavyofanyika sensa ya siku zote, huku akidai kuwa ng'ombe akishapigwa chapa anakuwa wa serikali, vinginevyo mfugaji ndipo aombe aruhusiwe kuchinja au kumtumia.
Na sensa wewe zinaenda. Si anajua kwenye sensa ng'ombe yake ya tume hivyo kwanza kata hii kuna ng'ombe kasa. Mbona sensa wa kila miaka inapita?
Alafu tukaambiwa tena ng'ombe zikipigwa chapa, ng'ombe huyo wa serikali mpaka ukaombe kule kwa wakubwa, wakikuruhusia uchinje, wakikugomea hamna kumchinja, wewe amekuwa tayari ng'ombe wa serikali.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo amewataka wafugaji hao kuondoa mtazamo kuwa serikali ina mpango wa kutaifisha ng'ombe wao au kutoza kodi ya wafugaji kupitia ng'ombe mmoja mmoja. Lengo ni kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji katika serikali ya awamu ya tano, ambapo pia kwa nia ya dhati makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu wakati wa ziara yake kuelekea mjini Dodoma alisisitiza wafugaji kuhakikisha wanafuata sheria, kwani nchi inaongozwa kwa misingi ya sheria.
Hii mifugo kutuzidi kwenye maeneo, kuzagaa, mmeshikiana bakora na wakulima, wakulima wamekata ng'ombe. Hicho ni kitu ambacho hatutaki kukiona katika Tanzania ya leo, katika Tanzania ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Nchi yetu ina sheria namba 12 ya 2012 ambayo inasema kabisa kwamba mifugo yote lazima itambuliwe ili tujue nani ana mifugo mingapi, nani ana mifugo mingapi, mifugo iko wapi ya nani na iko wapi ya nani. Lengo si kujua una mifugo mingapi tukunyang'anye, hapana. Lengo ni kujua nani anamiliki mifugo ile, na matatizo yanapotokea tunajua nani tumshike.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.